Yes, naitwa JQ ukipenda tena Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, Jaa Quality ndio burudani zinapatikana humo. Eh bwana, enjoy na Jaa Quality, kila kitu utakipata humo. Leo niko na director mkubwa, si mwingine wanamuita Director Omi TZ. Leo niko naye hapa katika maeneo haya hapa amazing, ili kuweza kupiga naye story na kuweza kujua kila kitu ambacho anakifanya na vitu gani ambavyo anaendelea navyo sasa hivi. Eh bwana, Director Omi, vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh vipi harakati?
Harakati fresh.
Vipi kazi inaendeleaje?
Kazi zinasonga, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi sasa hivi kwa mwaka huu ambao tunatarajia sasa hivi tunamaliza mwaka, vipi kazi zako unazionaje na uelekeaji wako unaonaje?
Kazi bado zipo za kutosha, na uelekeo wangu kadri siku zinavyoenda namshukuru Mungu naelekea vizuri.
Vipi sasa hivi kuna project gani ambazo sasa hivi unaweza kuziachia na project gani ambazo ushaziachia ili kama kuna mtu afahamu kupitia kwenye kipindi kipendo cha Jaa Quality Online TV?
Project ambazo nimeziachia hivi karibuni nakumbuka ni moja ya Dashwish inaitwa Jogoo. Ndio video ambayo tumeiachia, tumefanyia uzinduzi juzi juzi. Ila kuna kazi kama tano ambazo kuna ambazo ziko tayari na kuna ambazo naendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo project zipo za kutosha.
Bwana, ukimzungumzia Omi watu wanamkubali sana kwa kazi zake anazofanya, ila katika kazi anazozifanya kuna watu wanapata malalamiko sana, yani watu wanamlalamikia sana Omi. Nataka nifahamu uthibitishe, kwa sababu leo niko na wewe hapa, utafungua kila kitu ambacho kinahusiana na wewe. Watu wanalalamika sana, Omi unafanya kazi nzuri, lakini Omi mvivu, unachelewesha sana kazi. Hili lina ukweli kiasi gani?
Kwanza nitoe tu mfano. Natoa mfano kwa wenzetu walikoendelea huko, labda bara la Ulaya huko. Kule wakifanya movie moja inaweza ikachukua hata miaka 5. Movie moja, na ikitoka inakuwa movie kweli. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa utuvu, wanaangalia makosa, wanaikagua hadi movie inakuja kukamilika. Kwa hiyo na mimi nafuata nyayo zao. Siwezi mimi kufanya kazi haraka haraka afu niharibu kazi ya mtu, nifanye kazi siku 3 afu niharibu kazi ya mtu. Hiyo kitu kwangu mimi haipo. Mtu anakuja kwangu mimi namuelekeza kabisa, niache nifanye kazi. Na pia inatakiwa mtu anayekuja kufanya kazi kwangu anatakiwa ajue kwamba kuna kazi kabla yake yeye. Na pia mimi siwezi kukaa tu kila siku na edit kazi yake yeye. Kuna kazi zingine zinakuja, mimi nafanya photoshoot. Siwezi kukaa tu anakuja mtu wa photoshoot eti niseme bwana wewe mimi nina kazi na edit. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo mtu akija kwangu mimi natakiwa ajue mimi nina kazi zingine, afu pia sitaki kufanya kazi kwa pressure.
Baadhi ya malalamiko yake, yani baadhi ya malalamiko makubwa ambao anakulalamikia wewe, yani kwa mfano kama mnaweza mkaaliana, maana hii kazi inaweza kutoka Alhamisi, umeelewa? Lakini washangaa Alhamisi mtu analalamika uipati, unamzungusha hivi hivi na hivi, mpaka wengine wanasema kwamba wanazila. Nadhani nifahamu lina ukweli kiasi gani?
Jambo la kuzila sio la kweli. Hamna mtu ambaye amezila kazi yake kwangu. Na hiyo ahadi naweza nikaitoa ndio, kwa sababu kwa mfano sasa hivi anakuja mtu, bwana kazi yangu lini? Naweza nikamwambia kazi yako naipata kesho jioni. Kesho asubuhi napigiwa simu, oya njoo kijijini uje kufanya kazi fulani. Siwezi kukataa eti kwa ajili ya kumaliza kazi kwa sababu eti bwana Hassan Jaa nimemwahidi achukue kazi yake, nikatae ile kazi kwa sababu yake hiyo kitu haiwezekani. Si unajua mambo ya riziki. Kwa hiyo naenda kupiga kazi, huyu yupo tu, nitamalizana naye. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Neno lingine wanasema kwamba unavimba sana, lina ukweli kiasi gani kama unavimba?
Hapana, afu katika watu hawavimbi, mimi yani sivimbi. Ila nikimwona mtu anadvertise kunivimbia na mimi namvimbia, ila mimi sina kawaida ya kuvimba. Akiona mtu namvimbia basi ajue yeye inatakiwa ajiangalie, yeye ana mapungufu yeye, sio mimi.
Unafanya kazi kubwa, kuna watu wanaongea wanasema kwamba kwa kazi anazozifanya Omi hastahili kukaa kusini. Wewe lina ukweli kiasi gani?
Inawezekana ikawa kweli, ila kila mmoja akimbilie daa. Huku kusini atakuwa mkombozi atakuwa nani? Wengine tumeamua tu maisha yetu yawe huku kusini kwa sababu ndo chimbuko letu. Kila mtu aende daa. Hiyo kitu naona sio vizuri, haipendezi yani. Nimeamua kulivaa game la kusini na kuwakomboa vijana wetu kusini. Unajua wasanii wengi wa kusini bado hawajapata mafanikio kimuziki. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unakuta msanii hana uwezo wa kusema agaramie nauli atoke hapa aende Dar, sijui akodi guest, sijui pia director kule utakuta kwa sababu yeye yuko kule Dar, bei yake inaweza ikawa kubwa.
Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ninavyokaa huku inakuwa ni faraja hata kwa wao. Wanajivunia mimi kuwepo huku. Kwa hiyo mimi sifikirii tu kwenda huko mjini, sifikirii.
Kwa nini wanazungumzia sana watu kwamba ukitumia message au ukichekiwa huwezi kujibu kwa wakati, ili inatokana na nini?
Hiyo ni kweli, na kwa sababu sometimes mimi nakuwa na kazi nyingi nimezongwa. Alafu mtu ananitumia message. Kwenye message salamu kibao, ananitumia message ya kwanza, oya mambo vipi? Mimi namjibu fresh ni aje kama kawaida. Issue zinaendaje? Mimi issue safi. Mambo mengine vipi? Sasa message kama hizo inakuwaje? Mtu anatuma salamu kibao. Tuma message, umenisalimia nimekujibu. Ingia kwenye point, unasemaje? Shida yangu hii na iso salamu kibao, inakuwa kama mgeni wa kutumia simu. Sijibugi kweli, nikiona message za namna hiyo mimi sizijibu. Kama wewe unataka nani faster unanipigia simu. Piga simu tunaongea tunamalizana. Siwezi mimi kuacha kazi ya kuedit pale labda na kazi fulani au naacha kazi yangu labda nimeshika kamera na shoot. Nianze kuchati na mtu kweli inawezekanaje kitu kama hicho? Nipigie simu, ongea nani yako fresh.
Kwa kazi ambayo umezifanya, unadhani kwamba unastahili kuwepo hapa?
Sistahili kuwepo hapa.
Unadhani kitu gani ambacho kinakwamisha mpaka usiwe na maendeleo makubwa lakini kazi unazofanya ni kubwa?
Nimeamua kulivaa bomu na kujitoa muhanga kukaa kusini. Kazi nyingi ambazo nazifanya huku ni za kupata tu hela ya kawaida. Sababu ndio hiyo.
Nikicheki Instagram yako, Instagram zako na mara nyingi unapenda kufuta picha na kuposti picha mpya. Kwa nini unaamua kufanya hivyo?
Huo ni uamuzi tu, ni utaratibu ambao nimejiwekea. Unaona? Kwa sababu kadri mtu anavyozidi kufanya kazi zaidi ndivyo anavyozidi kumprove zaidi katika kazi yake. Kwa hiyo nikisha check na hii kala hii ya picha hii ningeipiga hivi mbona ndio ingekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo ninahisi kwamba hii mbona kama nimeikosea ikaa sawa ni ile naiondoa. Naweka material mapya.
Kwenye kazi ambazo ulifanya, vipi, niambie kazi gani ambayo imekuumiza sana kichwa mpaka umeamua kuifanya ukaona kwamba kazi hii yani ilikula muda mwingi sana?
Kiufupi kazi zote mimi naumiza kichwa. Siangalii kazi ya nani, hii ya msanii gani. Kazi zote mimi naumiza kichwa, na kama nilivyosema mimi sipendi kukurupuka kutoa kazi nimemaliza kushuti leo ukaipata kesho kutwa. Mimi kazi zote naumiza kichwa na kazi zote lazima zichukue muda kwa sababu ya kupata kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sijui kazi ya mtu fulani ndio imeniumiza kichwa. Mimi kazi zote tunaumiza kichwa.
Hivi nitajie director ambaye amekuinspire mpaka umeamua ukaingia kwenye mambo ya director.
Kuhusu hilo naweza kusema wote walionitangulia wakubwa mimi ndo wamenivutia na mimi niingie kwenye tasnia hii. Wote ambao wanafanya vizuri wakubwa ambao wamenitangulia. Siwezi kumtaja yupi, ila wote wakubwa walionitangulia mimi ndo wameniinspire kuingia kwenye tasnia hii.
Kwa mfano nilikuwa tunagawa namba hapa za kwa hapa madirector bora, wewe unadhani wewe ungechukua nafasi gani au ungechukua namba ngapi?
Mimi nafikiri 10 bora yote ningekuwa mimi. Kuanzia kwanza hadi namba 10, labda huko kwingine ndo ungekaa wengine. Ila 1 hadi 10 nazuia mwenyewe.
Kwa mfano kama ukaamua kutoa namba nafasi tatu bora kuanzia kwenye namba 11 mpaka 13, ungempa nani na nani?
Hapo sijajua uwezo wao kwa sababu mara nyingi ninavyoangalia kazi za wenzangu siwagi kwenye masuala ya mashindano kwamba hivi huyu na huyu yukoje, huyu na huyu nikoje. Nikiangalia kazi ya mwenzangu naiangalia tu naiachia pale pale. Kwa hiyo masuala ya kujua kwamba kuanzia sijui wa 11 na kuendelea ningempa nani, hiyo siwezi kujibu kwa sababu mi naangalia tu kazi zangu na nimeshajua kwamba nafasi zangu kama ingekuwa hivyo nafasi yangu 1 hadi 10, huko kwingine labda wao wenyewe ndio wanaweza akajua kwamba kwa uwezo wake mtu fulani naweza kukamata 11 au 10 na ngapi, ila hiyo siwezi kujua.
Kwa tetesi ambazo nimesikia kwamba una matatizo na director Shuza Shadi, nataka nifahamu lina ukweli kiasi gani?
Hapana, sio kweli. Kwa upande wangu mimi sina matatizo naye
Vipi yeye amewahi kukucheki au unawahi kumcheki?
sana, tunachekiana, tunatembeleana fresh.
Hivi kwa mfano kwa ubora, ukisema bana kazi ambazo wanazifanya madirector ndio unaziangalia, zingine hauzitili maanani, lakini kwa mtu ambaye unamuona kwamba huyu yani nikifanya mimi kazi hata kama nisivyokupa mimi naweza nikamwachia nafasi fulani akafanya yeye, unadhani wewe nani anastahili?
Kwa sasa hivi siwezi kukuambia nani anastahili kwa sababu hii Bado sijafikia kubanwa hadi nikaanza kumfikiria mtu gani ambaye anaweza kukamata kwamba kazi ikinishinda au ananisaidia. Nina cover mwenyewe place. Labda zikinibana nikiona kazi zimenizonga sana, naweza nikakaa nikafikiria. Ila kwa sasa hivi bado sijafikiria kwa sababu naweza kuzimudu kazi zote mimi mwenyewe.
Vipi ukaribu na madirekta wenzako uko vipi?
Katika watu ambao wako karibu na madirekta wenzake ni mimi. Yaani naweza kusema mimi ndo namba moja. Mimi mara nyingi huwa namcheki mtu fulani, oya, tunapiga story fresh, japokuwa kuna wengine wanakuwa wazito kuwatafuta wenzao, ila mimi najitahidi, yani nakuwa mwepesi sana kuwatafuta wenzangu. Kwa sababu najua hizi kazi tunazofanya hakuna aliyetimia. Leo hii mimi mic yangu inaweza kazingua nikasema ah, ngoja nimtafute mtu fulani anazimia mic nikafanya kazi yangu, mkono uende kinywani. Unaona, na ndio hiyo kitu sababu ambayo sipende mimi kuwavimbia watu ambao nafanya nao kazi moja.
Kwa hiyo sasa hivi unaahidi nini mashabiki zako? Kwa sababu mashabiki zako wanapenda kazi zako na wanapenda kukuona katika game. Kwa hiyo nataka nifahamu unaahidi nini?
Mashabiki zangu wategemee tu kazi nzuri kila siku, na wenyewe kwa kuwa wananiamini na wanaamini ninachokifanya pia. Na wanaamini hiyo sio kwa kuambia mdomoni, wanaamini kwa kuangalia kazi. Wanaona kila kazi ikitoka inakuwa ni moto, kila kazi ikitoka moto. Na ndio maana hadi leo hii wanakubali kazi zangu, kwa sababu sina mambo ya kuongea tu mdomoni, kazi zenyewe ndo zinajieleza.
Ommy, ukimzungumzia Ommy, Ommy anashuti movie, Ommy anashuti video za nyimbo, Ommy anapiga picha. Huo mistake sana wapi?
Ukimzungumzia Ommy Dadz, Ommy Dadz ni package. Package yani niko full. Ukija kwangu huwezi kukosa kitu chochote. Umetaja tu baadhi ya kazi, ila kuna zingine tofauti na hizo. Ukija kwangu unataka sijui business card unapata. Ukija kwangu si unataka kopi ya leseni unapata. Ukija kwangu si unataka kadi sijui za mialiko za kisasa unapata. Ukija kwangu sijui yani vitu kibao. Siwezi kusema nime deep sana kwenye kitu fulani. Mi vyote navifanya, vyote.
Sasa hauoni kama unajioverdose? Kwa nini usitengeze timu na kuweza kufanya kazi hizi kaenda kwa haraka zaidi kuliko kuonekana kila kitu kifanye wewe?
Timu ipo na ndio maana kuna kitu Mikono Salama brand. Hii ni brand ambayo mimi kama ndo CEO, kuna meneja wangu pamoja na wafanyakazi wengine wadogo wadogo. Ila bado kuna vitu tunaviweka sawa. Wale wafanyakazi wangu wadogo wadogo siwezi kuwafanyisha kazi bila malipo. Unaona, kuna baadhi ya vitu tunaviweka sawa ili hata wakija pale wananisaidia kazi, wawe angalau wanatoka ya maji mwisho wa mwezi angalau wanapata kitu cha kulipa kodi kwenye majumba yao. Iko hivyo.
Tutarajie nini?
Shabiki zangu, narudia tena, shabiki zangu watarajie mambo mazuri hasa kwenye hii Mikono Salama brand. Naona brand imepokelewa vizuri na inafanya vizuri. Kwa shabiki zangu watarajie vizuri, vitu vya tofauti kutoka kwenye Mikono Salama brand.
Eh bwana, huyo uliotoka kumsikiza hapo ni director Ommy TZ. Eh bwana, mimi presenter wako naitwa JQ, ukipenda Ja Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, nyuma kamera alikuwepo DJ Ocha.
Twende in bo bo in bo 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 in.